Shughuli yangu ni kukuweka karibu na stori zote ambazo zina kiki, zina trend kila kona kipande hiki cha +255 Bongo Tanzania. Kama umebonyeza subscribe, naamini utakuwa shuhuda wa hili, au vipi eh? Hamisa Mobetto ni moja kati ya majina ambayo yapo kwenye trend za juu kabisa kipande hiki cha +255, ikiwa ni kutokana na drama ambazo zinaendelea nchini katika sekta ya burudani, ikiwa ni baada tu ya kuachiwa kwa video ya wimbo wa Diamond Platnumz unaokwenda kwa jina la Iyena, ambao humo ndani amemtupia Rayvanny kwenye kichupa cha video hiyo. Tumemsoma baby mama wa Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, issue ambayo imezua gumzo kubwa, ikiwa inafahamika kwamba Hamisa yupo mapenzini na Diamond, wamepata mtoto mmoja, stuff like that. Sitaki ku throwback sana kwa sababu najua unaelewa vyote hivyo, au vipi eh? Moja kati ya story ambazo zilikuwa hot kitaani ni kwamba Hamisa Mobetto saa hii ndo ameteka moyo wa Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto amefunguliwa duka la mavazi and stuff like that, au vipi eh? So Hamisa Mobetto leo kupitia mtandao wa Instagram ameweza ku open up na kukanusha vikali tetesi hizo kwamba Diamond Platnumz hajashiriki hata kwa theluthi katika kulisimamisha duka la Mobetto Style pale lilipofika, au vipi eh? Hamisa Mobetto alikuwa akijibu comments ya shabiki ambaye alimdondoshia comments Hamisa Mobetto na kumwambia kwamba shukuru japo umefunguliwa kaduka, au vipi eh? Hamisa Mobetto alipokutana na comment hiyo kuona hiana akaamua kumreply mshikaji huyo, ambapo Hamisa Mobetto aliandika comment inayosomeka kwamba duka hajanifungulia mtu my dear, nimejifungulia mie mwenyewe kwa pesa zangu, na ndio maana lilichukua muda kidogo kukamilika cause nilikuwa najikongoja. Kwa hiyo usitegemee atatokea binadamu yoyote katika hii dunia akasema kwamba duka la Hamisa nimemfungulia mie, never, au vipi eh? So comment hiyo ya Hamisa Mobetto imeweza kuzua gumzo kinoma na kuweza kuwazibua pamba watu fulani hivi ambao walikuwa wanaamini kwamba Diamond Platnumz ameweza kuinvest pesa kumfungulia baby mama wake huyo duka and stuff like that ili liweze kumuendesha kwa mahitaji mawili matatu. So Hamisa Mobetto leo ameweza ku open up juu ya issue hiyo na kukanusha vikali kwamba Diamond hahusiki kwa chochote kwenye duka lake la Mobetto Styles. Nini maoni yako kwenye hili? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawaida mwanangu. Usiache kubonyeza subscribe. Tuendelee kwenda sawa kwa kusanua na mastori makali. Ciao.